Wewe, haya umetoka kufanya nini humu ndani?
Aha, na wewe humu ndani unaenda kufanya nini? Alafu Daisha, kumbe wewe mke wa Mshua eh, Mshua kakuoa. Kwa ukikaa na sisi unatulagai, kumbe mwenyewe unatembea na Mshua. Sasa sikia nikwambie, kodi zako zote ninazo hapa. Kumbe ni malaya tu kama malaya wengine.
Daisha, kuna jambo jipya limetokea. Naomba ushirikiano wako tafadhali, na hili liwezekane. Yaani chochote nitakachokwambia uniambie sawa, hakuna shida. Daisha, Amina alikutana na mamangu mzazi, sijui ilikuwaje mpaka wamekutana. Amina kaenda kusema kila kitu kinachomhusu Mshua na kumwambia mamangu mzazi. Ndipo mamangu aliponipigia simu nikaenda nyumbani, kwa sababu hajui kwamba mimi ndo Mshua mwenyewe, anajua kwamba mimi mwanaye ni Ibra tu. Aliniambia vile ambavyo aliongea na Amina, na katika maongezi yao huyo Amina akaongea vitu vingi vinavyohusu mahusiano ya yeye Amina pamoja na Mshua. Mama alikasirishwa sana, ndio akanipa maagizo mimi, akaniambia mwanangu, nitafutie huyo kijana anaitwa Mshua. Nikamwambia mama, huyo Mshua wa nini? Akaniambia huyo kijana ni kijana wa ovyo sana, ninataka kumfundisha adabu, nahitaji kumkamata kwa mikono yangu nikamtokomeze korokoroni, akafungwe huko, apotelee mbali. Nikamuuliza kwa nini mama? Akaniambia huyo Mshua ana tabia mbaya, anawadharau wanawake, hawaheshimu wanawake, lakini mbaya zaidi amemtia binti wa watu mimba. Nikasema hapa alikuja Amina, hapo ndo katibuliwa kabisa. Na Amina alimwambia mama kwamba yeye anasoma form 3. Amina yuko sahihi kwa maelezo ya kumwambia mama, lakini hayuko sahihi kutoa taarifa zetu sisi. Sasa Daisha, ombi langu, nataka uigize kama mke wa Mshua, uende kwa mama yangu, kuna mambo ukayafanye pale, ili uweze kunusuru hasira, kutoa ukakasi wa yule mama, kumfanya asiwe mama mwenye hasira sana dhidi ya huyo Mshua anayemhitaji.
Mshua, hebu hapana bwana. Hata kama Amina ndo kaanza tabia yake ile ya zamani ya kuongea ongea tu maneno ya ovyo kwa watu wajue kama yeye ni mjamzito sijui nini. Tena unipe na hii kazi ya kwenda kwa mamako. Aka, hapana bwana. Kazi ngumu hiyo, mimi siwezi.
Daisha, haya ni maigizo tu, sio kweli. Unaenda kuigiza kwa ajili ya kujinusuru sisi wenyewe, mimi pamoja na wewe. Kama ujuavyo, jambo litakalonikuta mimi linalohusiana na huyo Mshua, wewe lazima likuguse. Sasa hata ukikataa itasaidia nini? Please, naomba uende, na ukienda kule kamwambie wewe ni mke halali wa Mshua na umepata taarifa hizi baada ya huyo Ibrahim Kitimbu kuwa anamuulizia Mshua kwa watu wengi, na baada ya udadisi wako ukagundua kwamba huyo Mshua anayeuliziwa ambaye wewe ndo mume wako anatakiwa afungwe ama adhuriwe. Nilipomfuata na kumuuliza kwa nini anamuulizia kwa vijana wenzake huyo Mshua ana shida naye gani, ndiyo akaniambia kwamba mama yake mzazi na Ibrahim ndiye anayemhitaji huyo Mshua kwa lengo la kwenda kumfanyia kitu kibaya kutokana na mambo ya Mshua anayoyafanya mtaani. Hivyo upo pale kwa lengo la kumtetea Mshua wako. Mama atajishusha kwa sababu namjua yule ni mama mwenye huruma. Akishajishusha, wewe ujishushe zaidi, ili wewe umuombe yeye asitekeleze hizo adhabu anazozifikiria dhidi ya Mshua. Jishushe sana, na navyomjua yule mama yangu mimi hapa atakusamehe, na akisha kusamehe maana yake ndo amenisamehe na mimi, na hilo jambo sidhani kama atalifuatilia tena.
Samahani mamangu.
Bila samahani.
Yaani huu ugeni wangu ni wa ghafla sana, naomba usikushangaze kivile, kwa sababu najua mimi hunifahamu, ila lengo na madhumuni ya mimi kufika hapa kwako, nilikuwa napita pita tu huko mtaani, nikakutana na kijana mmoja hivi anaitwa Ibrahim Kitimbo. Nimemkuta anapiga stori, kuna mtu anamuelezea. Sasa mtu ambaye anamuelezea ni mume wangu mimi ambaye anaitwa Mshua. Kwa hiyo ilinibidi nivutike kwenda kwake. Nimeenda nikamuuliza, kaka, kwa nini unamtaja huyu mtu? Kakukosea nini? Ndo akanambia hapana sister, huyu mtu namtaja mamangu ndiye anayefanyaje, anayemhitaji. Nikamwambia mamako, kwa nini amhitaji Mshua? Ana jambo naye gani? Ndo akanipa maelekezo kwamba mamangu anamhitaji Mshua, ana shida naye sana. Kwa hiyo kwa kifupi, Mshua mimi ni mume wangu. Kwa nikaona sio mbaya, ikabidi nimhoji nyumbani kwenu ni wapi anapopatikana huyo mamako, ili niweze kwenda kuongea naye mimi mwenyewe binafsi. Ndo kanielekeza kwamba ni hapa.
Ndio maana unaniona niko hapa mamangu. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya mimi kuwepo hapa, nilikuwa naomba tu kujua mume wangu amekufanyia kitu gani mpaka unamtafuta kiasi hicho.
Mwanangu, ni kweli mimi nina mtoto anaitwa Ibrahim Kitimbu. Na huyu Ibrahim ndo nimemtuma anitafutie huyu kijana ambaye anaitwa Mshua. Kwa sababu huyu Mshua huyu anafanya mambo ya ajabu huko. Anaharibu watoto wa kike, anawadhalilisha. Isitoshe, anaelekeza hapa ndio kwao. Hali ya kuwa maskini ya Mungu, simjui Mshua. Na sijui anafanana vipi. Kinachoniumiza zaidi, amempa ujauzito mtoto mdogo, kibinti kiduchu maskini cha form 3. Hicho ndio kinachoniumiza. Sasa lengo langu, nataka nimkamate, nimfungilie mbali, iwe fundisho kwa wanaume wengine, kwa vijana wengine.
Samahani lakini mamangu kama nitakukosea. Ila kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni mke halali kabisa wa Mshua na nina familia naye. Sasa mama wangu, unavyoongea swala la kusema kwamba unataka umweke ndani, hivi unaongelea hao wanafunzi ambao wanaharibiwa maisha yao, unaongelea pia na swala la wewe kuchafuliwa jina lako. Hebu naomba ujaribu kufikiria na mimi ambaye ni mke wake, ni nini kitatokea mara baada ya mume wangu kuwekwa ndani? Nitaishi maisha gani mamangu? Naomba hebu unisaidie katika hilo, badilisha maamuzi yako na kuomba.
Kwa sababu ni mwanamke, najua ni changamoto gani unapitia kupitia huyu Mshua. Sasa mimi nikiwa kama mama, naomba nitie Mshua hapa. Nitaongea naye kama mama, nitaongea naye kama mzazi, kutokana na tabia zake, vitendo vyake anavyovifanya. Nisaidie kwa hilo. Kwanza wewe mwenyewe pia anakuwa anakuchafua, anachafua familia yako. Naomba ulichukulie uzito hili jambo, na wala sitakuwa na hasira seme nimchukue nimpeleke polisi. Hapana, nitaongea naye kama mama.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Karibu.
Mpangaji, Huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua nyumba nayoishi.
Ona sasa anavyofanya. ana vituko. Ona sasa anavyofanya. ana vituko.
Kazi ulionituma nimeifanya ipasavyo. Nimekutana na bi mkubwa wako, nimeongea naye kwa kirefu, nimejilizaliza hapo na kukuombea msamaha. Nikamwambia sasa mama, endapo utamfunga mume wangu, mimi nitaishi vipi? Na ukiangalia nina familia naye, naomba umsamehe sana. Basi akaniambia usijali, mimi nimekuelewa. Yaani bila wewe huyo mume wako angekiona cha mtema kuni. Kwa hiyo ashukuru Mungu sana amepata mke mzuri na mstaarabu. Kwa hiyo mimi nimemsamehe, ila cha kufanya naomba umfuate wewe mumeo umwambie haja hapa nyumbani kwangu nizungumze naye.
Daisha, sasa unampelekaje tena huyo Mshua ili hali wewe unasema umezungumza naye na umejiliza akakusamehe na kila kitu kimekwisha? Huyo Mshua anahitajika kule kwa ajili ya nini?
Ni kweli tumeyamaliza na amekusamehe, ila amesema anahitaji aongee na wewe face to face ili akuelekeze ni jinsi gani unatakiwa kuishi na mwanamke, akukanye tabia zako zote za kuharibu maisha ya watoto wa watu.
Yaani anisamehe mimi au amsamehe Mshua anayemtafuta? Manake wewe ulienda kuigiza pale kama mke wa Mshua.
Yaani mume wangu nguo ya acha. Ila wewe ni mshenzi wa tabia. Laiti yule mama angejua kwamba huu mchezo wote muhusika mkuu ni mwanaye, haki ya Mungu angekupiga na jela kweli angekuweka. Yuko moto.
Yuko serious kabisa.
Vibaya mno.
Sasa Daisha, kama mlizungumza mengi na mkakubaliana mlivyokubaliana, vipi ulipata nafasi ya kuzungumzia kuhusu huyo Amina au anaendaga muda gani na anapoenda ni mambo gani hasa wanapenda kuzungumza? Lengo langu ni kwamba adhibitiwe Amina. Tofauti na hivyo itakuwa tunafanya vitu vya kijinga, yaani akili ya Abunuwasi. Anakata mti aliyokalia, Ama anakata tawi alilokalia akiwa anaamini kusudio lake ni tawi tu lile, kumbe huko huko ndo alipokalia, ikidondoka tawi na yeye. Sasa kama hatujadhibiti mapema, kuna uwezekano mkubwa kabisa tukaharibikiwa. Sawa, umekwenda ukajiliza, ukaigiza kwamba wewe ndo mke halali wa huyo mshua ambaye kwa kipindi ambacho umeenda kule sio mimi, sio mshua mimi, yani umemwakilisha mtu fulani na umerudi hapa mshua ni mimi na ndo unaniambia hayo mambo. Anatakiwa adhibitiwe Amina, na kama hujafanya hivyo, tafadhali please nikusumbue, naomba urudi tena kule kule.
Yeah. Mshua nawe umeanza basi usumbufu wako bwana, mbona uko hivyo lakini?
Lakini ni kwa ajili yetu. Tusipoziba mlango wa kwanza, mlango wa pili utatumbua. Ni kama kwenye nyumba, funga mlango wa barazani, lakini uwani ukiuacha bado unakuwa hujakidhi mahitaji ya kulinda nyumba yako. So nakuomba sana urudi tena kule kwa lengo la kwenda kufuatilia na kujua kwamba Amina anafikaga muda gani, ili uweze kumnasa huyo Amina na kumzuia kabisa asiwe anaenda kule mara kwa mara. Na unatakiwa kufanya hivyo kwa sababu ulishajibinafsisha kwamba wewe ni mke halali wa mshua.
Huyo mpangaji mpya.
Mwanangu, swala la mshua aliyokutia mimba naanza kulifanyia kazi. Nataka kumfunga.
Kumfunga?
Kuna binti alikuja hapa, mnene, mweusi, ana muonekano fulani hivi, ni mzuri wa kuvutia. Huyo ndio mke wa mshua. Alikuja hapa kwa lengo hili moja, kwamba nisimfunge mshua. Kaelezea mambo mengi, kasema kwamba ana watoto, ana familia, na mimi kama mzazi, kama mama, nikaona jambo nalongelea ni kweli. Nikisema nimfunge mshua mimi atapata shida yule mwanamke na wale watoto.
Mshua hana mke zaidi yangu mimi, ambaye ndio niliombebea hichi kijacho chake.
Na balaa wewe. Amekudanganya tena, amekurubuni. Alikuwa anataka tu akuchafue. Mshua na mke alikuwa anakurubuni tu, ili mradi tu akupate na kuharibie ndoto zako, akuharibie maisha yako. Hebu achana na wanaume wa watu. Mwanaume wa mtu ni sumu mwanangu, tena ni sumu kali. Achana naye kabisa. Sasa mbona unaondoka? Eh?
Wewe, haya umetoka kufanya nini humu ndani?
Aha, na wewe humu ndani unaenda kufanya nini? Alafu Daisha, kumbe wewe mke wa mshua eh, mshua kakuoa. Kwa ukikaa na sisi unatulagai, kumbe mwenyewe unatembea na mshua. Sasa sikia nikwambie, kodi zako zote ninazo hapa. Kumbe ni malaya tu kama malaya wengine.
Binti koma. Tena ukome ukomae. Shenzi nini? Yaani wewe kwanza nilikwambiaje kuhusu habari ya kuambatana na watu? Imekuwaje mpaka unaingia kwenye nyumba? Umemjuaje kwanza huyu mama?
Sikia Daisha nikwambie, huyu mama humu ndani, yeye mwenyewe ndo ana shobo. Alinikuta zangu hapo na atapika, akaanza kuniuliza, "Oh, mwanangu unajisikia vibaya kwangu hapo twende." Mimi nikaenda.
Hata kama ulikuwa unatapika akakusaidia ndo uje mpaka nyumbani kwake? Wewe mbona una hofu hata kidogo? Amina, kwanza unamwona mama mwenyewe anakaa humu ndani peke yake kama mwanga, sijui kama jambazi. Unajiamini vipi mpaka unakuja eti unakaa naye humu ndani? Wewe mbona wewe una hofu wewe mtoto? Nakwambia hivi utakuja uje uliwe nyama wewe au utolewe viungo vyako humo vya ndani ufie mbali, ndio unachokitafuta.
Bwana mama mwenyewe huyo ananipetipeti, nikija mara anipe vitu vya ugwadugwadu, vya askilimu, vimiguu vya kuku. Nikaamua niwe karibu naye na ndo nikaanza kulopoka.
Hebu acha ujinga na jaribu basi kukua hata kidogo. Shule unaendaga kufanya nini wewe? Mimi nimekuja tu hapa kumdadisi mama nijue kama ni mama mwema au mbaya. Na hisi atakuwa anatoa watu viungo na ndio maana nimekuja kumdadisi ili niende nikamfunge. Maana usikiage watoto wanapotea potea mtaani. Na hisi hii ndo kazi yake huyo mama, kwa sababu haiwezekani mtu kakaa peke yako ndani kama zimwi. Sijui unanielewa vizuri wewe. Alafu huyo mshua angekuwa mume wangu mimi ningewezaje kuwaruhusu nyinyi mumtumie? Unaona mimi nina ubongo mbovu, si ndio? Naomba sitaki uwe na ukaribu kabisa na huyu mama na iwe marufuku kuja. Sijui unanielewa vizuri? Anaweza akakupelemba pelemba akakuteka ukatoa siri zetu. Wewe ukoje wewe?
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya mbona anavyoishaua.
ana vituko.